Mtazamaji wa Furaha TV, tuko hapa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, tukuletea mwenendo wa kesi inayomhusu kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Na mtazamaji wa Furaha TV, hii ni ripoti maalum kutoka Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Tunaendelea kukujuza kila kitu kinachoendelea katika kesi hii namba 16 ya mwaka 2021, kesi inayomhusu kiongozi wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu, ambapo kwa siku ya leo shahidi namba 1 upande wa utetezi ambaye ndiye mshtakiwa namba 2 Adam Hassan Kasekwa almaarufu kama Adamo alianza kutoa ushahidi wake akiongozwa na wakili John Maria. Baada ya wakili upande wa jamhuri kuomba kufungwa kwa shauri la kusikilizwa mashahidi upande wa jamhuri baada ya kusikilizwa mashahidi watatu kati ya saba ambao upande wa jamhuri ulisema watawaleta kwa ajili ya kuwasikiliza. Hata hivyo, kesi hii imeahirishwa mpaka siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 ambapo itarejea kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa mbele ya Jaji Mustafa Siyani. Mimi ni Alphonse Lukindo, Furaha TV.